Wabarakatu, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, natumai popote ulipo unatutegea kwa njia iliyo sawa kabisa, njia iliyo bahwa bahwa, zikiwa ni dakika 33 zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki, na ikiwa ni siku ya 14 mwezi wa Februari mwaka 2025 sawia na Shaban tarehe 15 mwaka 1446. Karibu kwenye kipindi cha Ijumaa ya leo, ikiwa ni Ijumaa nyingine teule ambapo tunakutana hapa katika kipindi cha Risala, ambapo tunakuwa tukijadili masuala ambayo yanafungamana na kidini, tukijaribu tu kudadavua na kueleza, huku ukiuliza maswali kuhusiana na mada ambazo masheikh wetu watakuwa wamekuandalia. Iwapo unatuama unatusikiza ukiwa pale kwako Chengoni, Kiwamboni, ama unasafiri unaelekea kule nyumbani, basi kumbuka tu unaweza kutuma ujumbe wako moja kwa moja, ama unaweza kushiriki kipindi hiki kupitia 0727444454. Itakuwa nikiweza kupeta ujumbe wako ama nitakuwa nikiusoma pia kupitia 0738648881 pia utakuwa ukihusishwa. Kwa hivyo siku ya leo tutakuwa tukiangazia mada ambayo ni inahusiana na wale walioharibu vitabu vitakatifu. Je, nani aliharibu? Ni wapi dukuduku iliingia? Ni wapi kitumbua kiliingia mchanga katika masuala ambayo yanafungamana na vitabu vitakatifu? Kwa hivyo nitakuwa nikiwakaribisha studioni moja kwa moja hapa akiwa ni Sheikh Ali Gitonga. Sheikh Ali Gitonga, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana, karibu sana. Pia kwenye upande wa pili tunaye Sheikh Hassan Athman. Sheikh Hassan Abbas, kumradhi, Sheikh Hassan Abbas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana, karibu sana. Lakini kipindi kikiendelea tutakuwa tukiungana naye Sheikh wetu Sheikh Athman Abbas pia ambaye atakuwa akija muda ambao sio mrefu, na ili kuweza kuelewa mada ya siku ya leo ambayo inafungamana na vitabu vitakatifu, namkaribisha hewani Sheikh wetu, Sheikh tunayemwenzi Sheikh Ali Gitonga aweze kutueleza labda ametuandalia yapi ambayo yamefungamana na mada ya siku ya leo. Mimi mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman na tunapiga bismillah. Karibu sana Sheikh Ali Gitonga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa hatama nabiyina Sayyidina Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Wa qala aidan huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni wa pekee, hakuzaa wala hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hafanani na chochote, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kazi yake ni kuumba, hana sifa ya kuzaa. Ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniumba mimi na wewe msikilizaji wangu, na akatuumba tukiwa wanadamu, na akatupa na akili tuweze kutumia. Na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, baada ya kutuumba sisi na kuona wanadamu wameweza kuitarifiana, alianza kututumia manabii wakuja kutuelekeza katika njia ya sawa, katika njia ya haki. Na pamoja na manabii, hebu nisomee 213 Qur'ani, wasiseme mimi ni maneno yangu nazungumza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
213 Qur'ani, kana nasu ummatan wahida ila ahli al-aya.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Mwenyezi Mungu ndiye anasema haya maneno, si mimi, si yeyote, si ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi aliyetuumba. Anatuambia watu wote walikuwa wa dini moja, sababu yeye ndiye ametuumba na anatujua na alikuwa ametuwekea njia moja. Anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja Nabii Adam, nam
kisha wakahitalafiana.
kisha wakatofautiana. Baada ya kutofautiana,
Basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyayo, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
nam ndio naona afwan, Mwenyezi Mungu akatuma mitume na manabii, na pamoja na hao mitume akateremsha na vitabu. Na ndio mada yangu ya leo, vitabu vya Mwenyezi Mungu ziliharibiwa na kina nani? Kwa sababu kuna wale waliharibu vitabu vya Mwenyezi Mungu Na tunakuta ndugu zetu wa Kristo hawatajua ukweli, hawatakuja kujua dini ya haki ni gani mpaka wasilimu waingie katika Uislamu, kwa sababu vitabu vilivyokuwa zimezungumzia haki zilizokuwa na ukweli ziliharibiwa. Maliza aya.
Ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalafiana.
Maana vitabu zimekuja kuweka watu sawa, zimekuja kuhukumu, kuja kuweka haki, ama kuja, tunaweza tumia neno lingine la Kiswahili kuhukumu, kuamua katika yale waliohitalifiana.
Naam, naam, kuamua.
Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja.
Naam, kweli kabisa.
Wanarudi katika vitabu ile walikuwa wamehitalifiana. Sasa hizi vitabu za Mwenyezi Mungu, Taurati, Zaburi na Injili, zilifanyika nini? Hapo ndio tunataka kujua. Wapi Taurati aliyoteremshwa Nabii Musa? Hebu kwanza nipe Qurani 5 Suratul Maida aya 48.
Aya yake 44. 44.
48 kwanza.
48.
48 iweke, itakuja.
Haya 48 kwanza inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda.
Ndio.
Basi hukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaacha hali iliyokujia.
Ndio. Naam.
Kila mmoja katika nyinyi tumemwekea sharia yake na njia yake.
Naona Mwenyezi Mungu anasema tuhukumu, manabii wahukumu na vitabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha. Na kitabu cha kwanza alichoteremsha ni kitabu cha Taurati. Ndio hiyo aya nilikuwa naitafuta katika 5:48. Wachana nayo, nipe 5, nipe Qurani Suratul Hadid sura 57 aya 27.
57 aya yake ya 27.
Naam.
Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya ya 27 sura Al-Hadid, sura ya chuma.
Inasemaje? Inasemaje?
Kisha tukawafuatisha nyuma yao mitume wetu wengine, na tukamfuatisha Isa bin Maryam na tukampa Injili.
Naam. Nabii Isa alipewa Injili na Mwenyezi Mungu. Injili ambayo kwamba imetoka kwa Mwenyezi Mungu, sio Injili kama alivyoandika sijui nani. Nipe 450 Suratul Nisa aya 163.
Hiyo tuibane ama
Gani hiyo?
Nisai 163.
Hiyo tumemaliza. Nabii Isa alipewa Injili, sio?
Naam, naam, alikuwa
Sasa kuna Injili kama alivyoandika fulani, Injili kama alivyoandika sijui nani. 463 Qur'ani
163. Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasemaje?
Inasema Al-Karim.
Naam.
Tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahim na Ismail na Ishaka na Yakub na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayub na Yunus na Harun na Suleiman na Daudi tukampa Zaburi.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naye Nabii Daud akapewa nini? Zaburi. Sasa nipe 5:44 Qur'ani. Tumepata kuna kitabu kiteremshwa kinaitwa Injili, kuna kitabu kiliteremshwa kinaitwa Zaburi kikapewa Nabii Daud, Injili ikapewa Nabii Isa. 5:44 Qur'ani.
44. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio hiyo.
Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru, ambayo kwayo manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi, na watawa na maulamaa pia walihukumu kwa hiyo Taurati, kwa sababu walitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu, nao walikuwa mashahidi juu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nyinyi Waislamu msiwaogope watu, bali niogopeni mimi.
Ndio. Mwenyezi Mungu anatuambia pia akateremsha kitabu cha Taurati kwa Nabii Musa ambayo ilikuwa ni sheria. Hebu nisomee hiyo ingine. Hebu nisomee hiyo 5:44.
5:44 Al-Karim.
Unajua hapa kuna Kiswahili cha Mvita, kuna Kiswahili cha Unguja, kuna Kiswahili sijui cha wapi.
Naam. Ambayo inasema hivi aya yake ya 44, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Inasema hakika sisi tuliteremsha Taurati yenye uongofu na nuru, ambayo kwayo manabii walionyenyekea Kiislamu na wacha Mungu na wanazuoni waliohukumu Mayahudi.
Ndio. Unaona walinyenyekea Kiislamu. Taurati ilifundisha Uislamu, Zaburi ikafundisha Uislamu, Injili ikakuja kusandikisha Uislamu ulioko katika Zaburi na katika Injili. Sasa Taurati, Zaburi na Injili, hizi vitabu zilienda wapi? Nafikiri wapi ile Biblia ya baba yao ile wa Katoliki. Hata niko nayo hapa lakini ya maandishi yake Hassan.
Iko hapa tayari.
Hebu nipe Wakabayo wa kwanza 1:56.
56, tunaanzia 55.
Hii Maprotestant hawana hizi vitabu, Maprotestant waliopinga imani ya Wakatoliki hawana.
Aha.
Makabayo wa kwanza, kitabu kinaitwa Makabayo ya kwanza 1:56.
Ambayo inasema hivi, inasema na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu, wakavukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Ndio. Ndio.
Wanamaanisha kufukiza hapo. Na vitabu
Na vitabu vya sheria wakafanyaje?
vya sheria walivyovipata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
Walizozipataje? Unaona vitabu vya Mungu zilichomwa moto, viliteketezwa na Mayahudi. Mayahudi ni watu wabaya sana hawa wana wa Israeli. Wa Mungu anasema aliwalaani. Hebu nipe 5, ndio Qurani sura ya 5 ya 78 kwanza.
Al-Karim 5:78 Al-Karim,
Nafikiri utafungua haraka haraka.
ambayo inasema bismillahir rahmanir rahim.
Qurani sura ya 5 aya 78. Mwenyezi Mungu anatuambia nini kuhusu haya Mayahudi? Walitumiwa manabii wengi, Mungu yani fadhila, Mungu anawaambia kumbukeni neema zangu nyinyi Mayahudi, nilipowaneemesha wamekula chakula kinatoka peponi. Hakuna watu wengine wanasema kula chakula kutoka peponi, chakula kimeiva shaka. Tena tunaambiwa ilikuwa ni nyama na asali, sio?
Naam.
Hebu niambie. Alafu mwisho wakafanya, Mungu akakasirika nao. Kwanza wakati wameinaji Sabato, wameinaji sama kuiharibu siku ya Sabato.
Naam.
Mungu anasema katika Qur'an sura ya 5 aya 78.
Aya 78 bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israel kwa ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam.
Unaona kuna baadhi ya Mayahudi waliolaaniwa. Niwekee tayari 8 8 8 8 8:31 Yohana, niwekee tayari. Kuna Mayahudi waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Hayo ni kwa sababu waliasi na wakapindukia mipaka sana.
Mwenyezi Mungu amewalaani baadhi ya Mayahudi au wana wa Israeli. Lakini wale walionusurika ni gani? Wale ambao hawakulaaniwa.
Naam.
8:31 kitabu cha Yohana.
Ambayo inasema hivi, kitabu cha Yohana Mtakatifu kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini
Hao ndio wamemwamini Nabii Isa ama Yesu.
Isa.
Sasa wale ambao hawakumwamini na ni wale waliopanga na ile jambo ya kumuua Nabii Isa wakiwa na wale maadui maaskari wa Kirumi, hao ndio Mwenyezi Mungu aliwalaani na ndio walichoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa kazi gani walifanya kubwa? Ni orodha Taurati, Zaburi na Injili ilienda wapi? 2:75-76 Qur'an.
Al-Karim 2:75-76.
Wakristo hamjajua, hamtajua ukweli mpaka Mslimu ingie katika Uislamu usome Qur'ani. Qur'ani ndio iko na Taurati iliyo sahihi, Zaburi iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Mnatumaini nyinyi Waislamu ya kwamba watakuaminini hao Mayahudi, na hali baadhi yao walikuwa wanasikia maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanayabadili baada ya kuwa wameyafahamu, na hali wanajua
Ndio. Ndio. Unaona? Walikuwa wanasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu kisha wanafanyaje?
wanabadili.
Sasa Wakristo watatuaje ukweli kama maneno ya Mwenyezi Mungu yalibadilishwa na Mayahudi?
Hiyo itakuwa mtihani Sheikh.
Twende mpaka wasilimu, mpaka shaka Mslimu ingie katika dini ya haki, dini ya Uislamu, msome kitabu cha Qur'ani.
Karibuni katika Uislamu. Na wanapokutana na wale walioamini husema, tumeamini kuwa kweli huyu Nabii Muhammad mtume wa haki katajwa katika vitabu vyetu.
Kafanyaje? Unaona Mayahudi wakikutana na Waislamu, hilo lilikuwa ni kule mji wa Madina, Abdul Hamid. Wakati Mayahudi wamesoma Taurati, wakaona kuna mtume ambaye amebashiriwa atatokea Yathrib, na Yathrib ndio Madina.
Ndio.
Na Mayahudi walikuwa wamezoea kila nabii akija anatokana na kwao. Kila nabii akija Muisraeli, kila nabii akija anatokana na Bani Israeli. Sasa huu nabii wa mwisho ambao walikuwa wamesoma nini yake yote, wakafikiria atatokana na wao, atatokana na wao wana wa Israeli, sio? Na wengine hata wakahabia Madina, sababu walipiga piga ni wakaona huyu mtume anazaliwa wapi? Yathrib. Ndio wengi wakahambia Madina wale Mayahudi. Sasa wakati mtume amezaliwa katika ndugu zao, sasa ndio tutakachosikia walifanyaje.
Ndio.
Hebu tuende na haya.
Na wanapokuwa peke yao, wao kwa wao husema, mnaambiwa Waislamu aliyokufungulieni Mwenyezi Mungu ili wapate kukuhojini mbele ya Mola wenu kwa yaliyo katika vitabu vya Mola wenu vilivyo kwenu.
Unaona? Ndio Mwenyezi Mungu anasema mnafikiri wataamini hawa Mayahudi. Unajua Wakristo wanafikiria kwa Wayahudi na Wakristo wenzao. Ati kwa sababu wanafuata Yesu, Yesu ametokea Israeli na Muisraeli au Maisraeli Abdulhamid afadhali hata amuone Muislamu kuliko Mkristo.
Kuna wengine walienda huko, sijui watu wanaenda kusherehekea Pasaka, sijui wanatafuta sijui ni walikuwa wanatemewa mate na vikohozi na Mayahudi. Mayahudi wanajua Uislamu ndio dini ya haki na ndio walificha ukweli wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, Mayahudi wanasema, Mwenyezi Mungu anatuambia mnafikiri watakuaminini hawa Mayahudi? Na hali walikuwa wanasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoko katika Taurati, baada ya kufahamu wanayabadilisha. Alafu wanawaambia Waislamu, huyu mtume si mtume wa kweli, huyu si ametajwa katika Qurani. Naona hawakuwa wanajua kama mtume atatokea kwa Waarabu. Walikuwa wanajua kabisa kuna mtume na wakasema na ametajwa katika Taurati, ndio wanasema ametajwa katika vitabu vyetu. Taurati ametajwa, Zaburi ametajwa na Injili pia Nabii Isa alimtaja kwa jina kuwa kuna mtume anakuja anaitwa Muhammad. Sasa baada ya kuwa wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu, hebu tuende na hiyo hiyo Qurani sura ya 2 aya yake ni ya 87. Sheikh Hassan.
Sura ya pili 87 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa sababu kazi ya Mayahudi ilikuwa ni kuua manabii wa Mwenyezi Mungu na kuharibu vitabu vya Mungu. 2:87 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anayajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha.
Mwenyezi Mungu anajua Mayahudi walioyaficha ama wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha ama wanayoyaweka wazi. Unajua Kiswahili kingine kusema kudhihirisha, na saa nyingine wanasikiza kule pande za nyumbani watashindwa kudhihirisha.
Naam.
Kudhihirisha ni kuweka wazi, ni kuweka, ni kufungua ama kufunua, kudhihirisha.
Ni kufanya nini? Ni kuweka vitu wazi. Naam.
Haya, twende.
Na wako miongoni mwao hao Mayahudi watu wasiojua kusoma, hawajui kusoma na kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, hawajui isipokuwa tamaa tu za upuuzi, nao hawana ila kudhani tu.
Ndio. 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 Unaona? Mambo mingi Mayahudi ndio wameharibu. Wameharibu ukweli wa dini ya Mwenyezi Mungu. Wameharibu kabisa. Tuteremke, nataka tuone mpaka aya 92 katika hiyo Suratul Baqara. Ndio Mwenyezi Mungu anazungumzia Mayahudi, ya Bani Israeli, zkuru neemati allati, kumbukeni neema zangu nimewaneemesha, kumbukeni nimewatoa kwa Firauni, nimewavukisha Red Sea, nimewapatia mana na salwa.
Naam.
Jua inawaka, Mwenyezi Mungu analeta uvuli wa wingu linatembea na wao, likuwa zuia joto ya jua.
Naam.
Mwisho walikuja wakafanya nini? Kama tutakavyoona katika aya za Mwenyezi Mungu. Twende.
Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema.
Ni 2:89. Tumetoka 2:88. Tumetoka 2:87. Tunaenda 2:88, tuteremke mpaka aya 92.
Hiyo inasema, na hakika tulimpa Musa kitabu.
Hapo sasa, ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
Ndio.
Na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Naam. Nabii Musa akapewa Taurati. Taurati ambayo ilikuwa ni nuru, tumesoma. Wale viongozi na wale wakubwa walikuwa wanaongoza watu na Taurati Kiislamu.